Habari za wakati huu mtazamaji, nimekusogezea taarifa ya kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Clouds Media Group Fred Fidelis maarufu kwa jina la Fred WAA. Fred WAA amefariki siku ya leo jijini Dar es Salaam, na taarifa za awali zinasema kwamba amepata ajali, ambapo ajali hiyo ameipata maeneo ya Kawe jijini Dar es Salaam, ndivyo ambavyo taarifa zinasema hivyo. Lakini kwa wewe ambaye ulikuwa labda umfahamu Fred WAA, ni mmoja kati ya watangazaji wa Clouds. Alikuwa akitangaza kile kipindi cha asubuhi kinachofahamika kwa jina la Power Breakfast. Pale ndani alikuwepo Fred WAA, Masud Kipanya, Barbara Hassan, PJ pamoja na watangazaji wengine. Kwa hiyo yule Fred WAA ambaye alikuwa ukimsikia ndiye ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua siku ya leo, na taarifa za awali zinasema kwamba amepata ajali maeneo ya Kawe jijini Dar es Salaam, na haijajulikana labda ilikuwa tatizo ni mwendokasi au ni nini, lakini ni taarifa ambazo tumejuzwa kwamba amepata ajali. Tutaendelea kuzifuatilia kwa ukaribu ili tuweze kukujuza ni nini ambacho kimesababisha ajali mpaka kuweza kupoteza maisha, lakini pia tutakujuza kuhusiana na msiba ulipo na taarifa zingine, taratibu za mazishi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kiukweli tasnia ya habari imepata pigo kubwa kwa sababu ni moja kati ya watangazaji wakongwe ambao walikuwa bado wanahitajika katika tasnia ya habari. Fred ni mtu wa zamani sana kwenye masuala ya media. Nakumbuka nimeanza kumsikiliza toka alivyokuwa RFA, Radio Free Africa. Kama umewahi kuisikiliza hiyo redio, nadhani utakuwa uliwahi kumsikiliza Fred. Alikuwa akitangaza pamoja na mke wake. Mke wake alikuwa anaitwa Rahabu Fred, na sasa hivi mke wake anafanya kazi Azam Media. Na nakumbuka kipindi hicho wako RFA wanatangaza na mke wake, yani huwezi kuacha kusikiliza kipindi chao. Yani ni mke na mume walikuwa wakitangaza kipindi kimoja, unafurahi tu, unaenjoy kuwasikiliza. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amepanga siku ya leo, basi siku zake zikawa zimetimia na amepata ajali akawa amefariki. Katika vituo ambavyo Fred amewahi kufanya kazi, aliwahi kufanya kazi Times FM kipindi cha nyuma kabisa. Baada ya Times FM akawa ameenda RFA, redio ambayo ipo Mwanza. Baada ya pale akawa amerejea Dar es Salaam na kufanya kazi Clouds Media Group mpaka umauti unapomkuta akiwa bado ni mfanyakazi wa Clouds Media Group. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tumeona tukufahamishe kuhusiana na kifo cha mtangazaji nguli huyu ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua siku ya leo ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi Juni mwaka 2021. Tunatoa pole kwa familia ambao wameondokewa na mpendwa wao, baba wa familia, kaka, mjomba, mtoto wa familia ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua ndugu yetu Fred WAA. Lakini pia tunatoa pole kwa ndugu zetu wanahabari wenzetu Clouds Media Group kwa kuondokewa na mtangazaji wao, mtu muhimu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya chachu ambao alikuwa anafanya kipindi cha Power Breakfast kinaweza kukufikia wewe msikilizaji popote pale ulipo. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subra katika kipindi hiki kigumu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Allah na kwake tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.